Kwa lini?
Aya, it's just a matter of time, tulikuwa nasubiria muda. Kuongea kuna muda wake, na tulikuwa tunasema kabisa kama utafuatilia mechi ya awali tulipomaliza nikasema nawataka Simba. Kwa nini nawataka Simba? Ukiangalia working spirit yao, fighting spirit ya wachezaji iko very low, na mwaka huu sisi ndio timu pekee ambayo tuna uwezo kutoka nyuma tukawa tumefungwa na tukakomboa, na tuna uwezo kutoka nyuma tumefungwa tukakomboa na tukaongeza. Ni timu ambayo unaona kabisa wachezaji wanapambana kupata alama tatu au kupata ushindi kama kwenye mashindano haya. Na nilisema kabisa kwamba mwaka huu kikombe cha kwetu insha Allah, na Mungu amebariki na kimekuwa cha kwetu. Hii ndio maana halisi ya timu kubwa, hii ndio maana halisi ya brand ambayo inasimamiwa kwa weledi, brand ambayo inasimamiwa kwa uwekezaji mzuri wa GSM, SportPesa, Taifa Gesi na Antasport na wengine wote, na ndio maana halisi ya mashabiki wapenzi na wanachama ambao wamesafiri kwa maboti kutoka makwao kuja hapa Zanzibar kuweza kuona kile kilicho bora. Kwa hiyo tumedeliver ile ambayo tumeweza kuifanya na ushindi ndio kikubwa. Wana Yanga walikuwa hawataki kusikia kitu chochote. Tulianza slow kwa sababu timu ilitoka nje ya Dar es Salaam kwa kipindi takriban cha siku 21. Kwa hiyo wachezaji wakawa wamechoka, lakini kadri muda ulivyokwenda momentum ilikuwa inakubali na tumeweza kupata ubingwa, na tulistahili kupata ubingwa kwa sababu si tuna kikosi bora kuliko timu yoyote kwenye mashindano haya ya Mapinduzi.
Mechi ya pili mnashinda kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Nini hasa siri unadhani?
Ndio mashindano, usiposhinda 90 ni penalty. Unatakaje?
Una salamu gani labda unawatumia wapinzani wenu?
Ni salamu, ni kwamba hizi ni salamu mahususi za kwamba tunakwenda kupambania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na kama nilivyosema siku zote na naendelea kusema, tutaposhiriki kikombe chochote tunataka kuchukua ubingwa. Kikombe chochote, lengo ni kuchukua ubingwa, ibakie tu kadari ya Mungu na sehemu katika mchezo. Na limedhihirika leo ambapo mnyama kafa bila makando kando, mnyama kafa bila yani umeona mwenyewe clean kabisa, dakika 90 imekwenda vizuri. Walikuwa wanaingia sana maungoni, wanacheza mpira rafu, wanacheza mpira tafu, lakini tumeweza kwa container kumaliza 90 na kaonyesha Farouk Shikalo kwamba kwenye mashindano haya ndio goalkeeper bora.
Michuano hii imekuwa na vipaji vingi kutoka huku Zanzibar, lakini pia timu za bara. Vipi katika mawindo ya usajili, tutarajie kuna sura mpya itaongezeka hapa?
Kwa mujibu wa mwalimu Cedric Kaze, anasema wale under 20 aliowateua na kuwachukua wale wana vipaji kuliko wachezaji wengine.